Mjomba, bwana mjomba, kuna watu wana hasira duniani.
Kwa nini mjomba?
Nimeona mtu anadai 20,000 kama anadai milioni 2 mjomba.
Mjomba unasema 20,000?
Eh.
Kwani hujasikia juzi hapo kuna timbwili nimelifanya?
Umelifanya wewe mjomba?
Eh.
Ah, mjomba ungefanya tu vile mimi ningesikia.
Basi mjomba, nimefanya timbwili, mtaa mzima wanajua.
Ehe. Ndio.
Umesikia? Juzi tulikuwa tuna mechi.
Eh, juzi eh? Eh, ndio.
Sasa katika mechi kulikuwa mchango shilingi ngapi? 800.
Yaani 800 ya mchango.
Sasa katika mchango umechangwa, lakini ile mechi kumbe imegairishwa. Watu wote wamepewa hela zao. Mimi hawajanipa, naenda kumfuata yule kiongozi, bwana nipe hela yangu. Anaambia bwana hela yako mimi tunadaiana, tutakatana juu kwa juu.
Ndio.
No. Kama tunadaiana kivipi? Anaambia mimi nilikukopesha 5,000. Nikamwambia ndio umenikopesha 5,000, lakini 800 yangu nipe 800 yangu, hiyo 5,000 yako nitakupa. Sio kwamba hela nilikuwa sina, hela nilikuwa nao, lakini nilikuwa nataka 800 yangu. Umeona? Akasema bwana tutakatana juu kwa juu kwenye 5,000. Nikamwambia mimi nakupa 5,000 yako, unipe 800 yangu.
Ha!
Mjomba, nikampa 5,000, nikamwambia nipe 800 yangu.
Sasa mjomba, yaani umempa 5,000 ili akupe 800 yako.
Ndio, anipe 800 yangu mjomba, mimi kwenye haki yangu mjomba, nataka haki yangu.
Sasa mjomba hapo hasi upumbavu mjomba.
So pumbavu mjomba, kwa sababu 800 yangu watu wote kawapa, mimi mbona hajanipa 800 yangu?
Sasa mjomba, katika 5,000 kuna 800 ngapi?
Ah, zipo nyingi mjomba.
Sasa si ungechukua tu 5,000 yako, 800 ungesamea 800 ili baada ya siku tena 5,000.
Ndio hivyo sasa, mimi nilikuwa nataka 800 yangu.
Ah, mjomba wewe umefanya upumbavu, ila ngoja mimi nikupe dili la maana. Mjomba mimi unanidai.
Twende mjomba. Ndio.
Sawa? Unanidai. Na mimi sitaki hayo yafikie kama hayo yalofikia huko. Si umeelewa?
Na mjomba leo nakuona unatabasamu kweli mjomba, na leo hela unazo mjomba. Alipofikia sasa kwamba unaniambia hivi, hela unazo.
Mjomba, mimi nataka nikupe 500,000 wako unanidai. Si umeelewa? Kwa sababu hapa nilipo sikufichi.
Ndio.
Kuna milioni 1 laki hizo.
Ah.
Milioni 1 laki hizo.
Mjomba unasema kweli?
Kuna milioni 1 laki 2. Si umeelewa?
Ndio.
Halafu kuna 400,000.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Ukijumlisha zote inakuwa milioni 1 laki ngapi?
800,000.
600,000.
600,000, 600,000 mjomba.
Si umeelewa? Katika hizo milioni 1 laki 600 mjomba, kwanza nitakugea 50,000 ya bonus.
Ndio mjomba, kwa sababu ila mjomba umekaa nao sana.
Umeelewa? Halafu 50,000 nyingine nitakupa ukampe mkwe wangu.
Ah, mjomba.
Yaani nalipa fadhila kwa sababu umenikopesha, umenivumilia muda mrefu sana.
Ndio mjomba.
Sawa?
Ndio mjomba.
Hizi zilizobakia milioni 1 laki 5 nitakupa 500,000 yako na ndai, lakini hii milioni 1 iliyobakia mjomba, ile jambo langu nilokuambia unataka ukanikalie ushenga, hii ndo nataka iwe mahari.
Ndio mjomba. Mjomba umekuwa.
Eh?
Mjomba umekuwa. Yaani hapo mjomba umenimaliza.
Yeye kwa sababu ujue hela haikai.
Umekuwa mjomba. Na mjomba hela ikai kweli.
Nikasema baada ya kupata hii hela itabidi nifanyie vitu vya maana, nilipe madeni, nifanye na vitu vya maana mjomba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mipango yangu ndio hiyo mjomba.
Mjomba sasa mambo usifanye mengi.
Ehe.
Leta 500,000 yangu.
Ah, nikupe 500,000 yako. Sasa hapo sio 500,000, 600,000 hapo mjomba.
Hela 600. Sababu ya 50 50 ile.
Ehe.
Ndio mjomba.
Ehe. Sasa hapo mjomba, cha kufanya tu wewe unatakiwa uniombe dua. Nasubiria timu hizo.
Unasemaje mjomba?
Mjomba, nimebeti mkeka wa 400,000 bado timu moja, mkeka wa milioni 1 200,000 bado timu mbili mjomba.
Mjomba kweli mjomba, mjomba unapumbaa mjomba.
Kumbuka vipi mjomba?
Kumbe mambo yote tunazungumza usubiri timu tatu.
Nini nasubiria timu tatu.
Mimi mjomba ngajua hela unayo.
Ah, sasa mjomba, hela si ndio hiyo na
Mjomba umenitaisha muda wote kumbe unaniletea mambo ya kipumbavu. Ah.